Tangu mwezi wa nne, leo mwenyekiti ana siku 307 gerezani. Tumesema tena na tena na tena kwamba hii kesi ni kesi ya uongo, ni kesi isiyo na miguu, ni kesi ya kisiasa ya Samia aliyekuwa anaogopa kushindana na Lissu. Wamemfungulia kesi, wamekaa naye, wamejitangaza, wameumiza watu kwenye uchaguzi ambao haukuwepo. Wamwachilie sasa, kwa sababu walichokuwa nakitaka ndio hicho. Wameshajitangaza na wameenda waliko. Wamwachilie Tundu Lissu arudi mtaani, jambo ambalo chama chetu hakitafanya. Na natumia nafasi hii kuwaambia wale wanaotumika na CCM na CCM wenyewe. Mmesikia wanasema kwamba kuna wanaharakati na wanasiasa kwamba wananufaika na Lissu kuwa ndani. Mmewasikia? Hawa ni watu wanaotumiwa na CCM, kwa sababu hakuna mwanaharakati ambaye amefungua au aliyelalamika kwa hii kesi. Na kwa knowledge yangu, wanasiasa wanaolalamikia hii kesi, waliofungua kesi, wenye kesi hii ni wanasiasa wa CCM wakiongozwa na mwenyekiti wa CCM, ndio wenye hii kesi. Hakuna mwanasiasa mwingine yoyote kwenye upinzani, at least kwa upande wetu Chadema, anayenufaika na mwenyekiti wetu kuwa ndani. Sio kama mnanielewa. Kwa hatutakubali blackmail. Hii kesi wanataka kuitumia kama blackmail, kwamba wamemkamata mwenyekiti, wanakaa naye, alafu wanatengeneza masharti kwamba fanya hivi. Mara ya kwanza walisema, oh, kubali tukuachie uondoke nchini uende Ulaya. Nilisema hapa mwaka jana, mwenyekiti amewambia hawezi kukubali, wakae naye mpaka siku watakapomwachia bila masharti. Sasa wanatumia hii wakifikiri kwamba wanatulazimisha kwamba tukubaliane na maagizo yao ya uongo au na makubaliano yao ya uongo au na kitu wanachoita maridhiano ya uongo, kwamba kubalini kwamba si nini tumwachie Lissu. Hatutakubali Lissu kuachiwa kwa masharti. Hili nataka niliweke wazi na kila mtu ajue.